Kwa hiyo tutaitangaza rasmi ni ligi tunaanza lini na tunakwenda kumaliza lini ligi kuu, na kwenye ratiba tumeangalia vitu gani wakati tunapanga ratiba. Cha kwanza ningependa kuzungumzia, kama tunavyofahamu, kabla ya kuzindua msimu huwa tuna mechi ya Community Shield au mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida na mechi hiyo ya Ngao ya Jamii na baadaye tutakwenda kuanza ligi kuu. Kwa hiyo tutacheza mechi ya Ngao ya Jamii Agosti 18 kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na itakuwa ni mechi kati ya mabingwa wa ligi Simba Sports Club na mabingwa wa Azam Sports Federation Cup timu ya Mtibwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakwenda kuanza rasmi ligi kuu, na ligi itaanza Agosti 22. Kwa hiyo kwenye mechi za ufunguzi kwa maana ya raundi ya kwanza tutazicheza mechi hizo Agosti 22 na 23 kutokana na masuala mbalimbali ambayo tumeyazingatia kwenye ratiba. Kwa hiyo nitakwenda kwanza ni kwa nini au nini tumekiangalia wakati tunapanga ratiba. Kwanza ligi kuu ya msimu huu itakuwa na mechi 380. Idadi ya timu zimeongezeka kama mnavyofahamu kutoka timu 16 tumekwenda timu 20. Kwa hiyo idadi ya mechi nayo imeongezeka kutoka 240 zile za timu 16 mpaka 380. Kwa kama nilivyosema, ligi itaanza Agosti 22 na tutakwenda kumaliza au tunatarajia itamalizika Mei 19 mwaka 2019. Lakini vile vile kama ilivyotangazwa marekebisho kwenye kanuni, baada ya mechi ambazo tutazimaliza hizo kulingana na hii fixture, kutakuwa kuna mechi za playoff kwa ajili ya timu zinazopanda kuingia ligi kuu, ambayo playoff itahusisha timu za daraja la kwanza na timu za ligi kuu ambazo zitakuwa zimeshika nafasi ya 18 na 17. Kwenye ligi daraja la kwanza kutakuwa kuna timu 4 na kwenye ligi kuu kutakuwa kuna timu hizo mbili. Kwa hiyo mambo ambayo yamezingatiwa kwenye kupanga ratiba, tumeangalia of course fixture kama kawaida itakuwa ina mashindano mengi. Cha kwanza, CAF nao wanabadilisha kalenda yao ya mashindano kutoka Januari kwenda Novemba, na wao wanaibadilisha, kwa hiyo itakuwa kama kalenda yetu inaanza Agosti inamalizika Mei mwaka unaofuata. Kwa hiyo kutokana na msingi huo, mechi za raundi ya mchujo ya CAF Champions League na Confederation Cup zitaanza Novemba mwaka huu. Kwa hiyo ratiba yetu nayo imeangalia hiyo, itaanza kutoka Novemba mwaka huu. Eneo lingine ambalo tumeliangalia ni kwamba kutakuwa kuna mashindano ya CECAFA Under 17 ya qualification ya Under 17 ambayo yatachezwa hapa kuanzia Agosti 11 mpaka 27. Lakini vile vile tumeangalia FIFA dates kwa maana ya international calendar ya FIFA pamoja na qualification za AFCON ambayo Taifa Stars timu yetu inacheza. Lakini vile vile tumeangalia mahitaji ya mtangazaji rasmi wa ligi kwa maana ya Azam TV. Na kwenye eneo hilo tumeangalia vile vile masuala yanayohusiana na muda wa mechi. Kwa mujibu wa kanuni, mechi inatakiwa kuchezwa kati ya saa 8 mchana na saa 4 usiku. Kwa hiyo kwenye ratiba yetu vile vile kutakuwa kuna mechi ambazo zitachezwa kuanzia saa 8 na kuna mechi ambazo zitaanza kati ya saa 12 jioni mpaka saa 2 kamili usiku kulingana na mazingira ya viwanja na aina ya mechi. Kwa hiyo hizi mechi nyingi ambazo tutazicheza kuanzia hiyo saa 12 kwamba ndio zinaanza hadi saa 2 zitakuwa ni zile ambazo zinachezwa katikati ya wiki kwa maana ya siku za kazi. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye, of course, swala lingine ambalo tumelifikiria au tumelizingatia kwenye ratiba yetu ni michuano ya Mapinduzi. Lakini safari hii ratiba yetu katika kile kipindi cha Mapinduzi Cup Mechi zitachezwa weekend hadi weekend, lakini kuna mechi zingine ambapo mahali zinachezwa katikati ya wiki na weekend, na kuna mahali zinaruka kutoka weekend kwenda weekend. Kwa hiyo kwenye Mapinduzi Cup tumefanya hivyo kwa sababu gani? Tumefanya hivyo tunataka ligi itaendelea kuchezwa wakati Mapinduzi Cup inachezwa, na zile timu zetu ambazo zitakuwa zimealikwa kwenda kwenye Mapinduzi Cup maana yake zitakuwa na mechi mbili za viporo kwa wale ambao watakuwa wamekwenda mpaka semi au final au mpaka wamechukua kombe. Lakini wale ambao watakuwa wametoka mapema, maana watakuwa na mechi moja ya kiporo, watarudi, watamaliza kiporo chao na ligi itaendelea. Na hili tumeliangalia kusema kweli, kutokana na ratiba, kumekuwa kuna mashindano mengi. Kwa hiyo na sisi tungependa ligi yetu iishe ndani ya wakati. Kwa hiyo kwenye ratiba raundi ya kwanza tumesema hiyo tarehe 22 tutaanza, hizo mechi zitakuwa 10. Tarehe 22 tutakuwa tuna mechi ya Simba na Tanzania Prisons, Ruvu Shooting na Ndanda, Alliance na Mbao, Coastal Union na Lipuli, Singida United na Biashara United, Kagera Sugar na Mwadui. Baada ya hapo kutakuwa kuna mechi za tarehe 23, kwa maana ni siku ya Alhamisi. Maana yake kwamba tumeianza ligi katikati ya wiki, tumeanza Jumatano. Kwa hiyo mechi za Alhamisi kwenye raundi ya kwanza zitakuwa ni za Stand United na African Lyon, JKT Tanzania na KMC, Mtibwa Sugar na Young Africans, na Azam Football Club watacheza na Mbeya City. Kwa hiyo kwenye hizo mechi za raundi hiyo ya kwanza, mechi za saa 1 jioni, sorry, za saa 8 mchana itakuwa ni JKT Tanzania na KMC. Mechi za saa 10 ni hizo zilizobaki ukiondoa mechi ya Azam na Mbeya City ambayo itakuwa ni saa 1, na mechi ya Simba na Tanzania Prisons itakuwa ni saa 1 jioni. Kwa hiyo ratiba tutawapa, sidhani kama na haja ya kutaja mechi zote, ila raundi ya kwanza inawatosha, au kama kuna mechi nyingine ambayo mnafikiri. Mechi ya Simba na Yanga kwenye mzunguko wa kwanza itachezwa Septemba 30. Itakuwa ni mechi namba 72. Simba ndio atakuwa mwenyeji, Yanga atakuwa mgeni, na mechi itakuwa ni saa 10 kamili jioni, Uwanja wa Taifa, Dar es Salaam. Zilikuwa ni 16. Kwa hiyo wakati timu zinaongezwa kutoka 16 kwenda 20, napo mdhamini alipewa taarifa. Kwa hiyo wadhamini wote ambao wanadhamini ligi walipewa taarifa kwamba kuna ongezeko la timu. Kwa hiyo arrangement nyingine sasa ni za ndani kuangalia review ya contract, ku accommodate kwamba contract sasa sio, of course sio contract mpya, itakuwa ni addendum to the contract, inaonyesha sasa sio timu 16 ni timu 20. Nimegusa maeneo kama manne au matano. Kwanza ni mfumo wa ligi, nimezungumzia mwanzo kwamba kwenye ligi kuu timu ambazo zitashuka automatic baada ya msimamo ni timu mbili. Timu nyingine ya tatu au ya nne zitapatikana baada ya playoff itakayohusisha vile vile timu za daraja la kwanza. Na ligi daraja la kwanza itakuwa kwenye makundi mawili badala ya makundi matatu. Na wenyewe kwenye ligi daraja la kwanza timu zitakazoongoza makundi zitapanda automatic, lakini wale watakaofika nafasi ya pili na ya tatu katika kila kundi wataingia kwenye playoff. Na nia yetu kusema kweli ya mabadiliko hayo pamoja na kuongeza idadi ya mechi na ushindani ni kuondoa mazingira yale ambayo ligi inachezwa bado raundi 5 6, kuna mtu ameshajiona kwenye mazingira ateremki daraja, sasa anaweza ule ushindani akauondoa. Lakini kama tunavyosema kwamba ukiangalia hayo marekebisho ya kanuni yalivyo, maanake sio namba 20 na 19 tu ambao watakuwa wanajiangalia kwamba wanapambana wasiteremke daraja, lakini itahusisha vile vile namba 18 na 17. Lakini hata kule kwenye ligi daraja la kwanza, sio ukiona mtu ameshaongoza kundi unasema mimi hapa basi sina nafasi. Hapana, kuna nafasi nyingine ya kucheza playoff. Kwa hiyo tumeweka hivyo kwa ajili ya kuongeza ushindani, lakini kuondoa zile dhana ambazo watu wanaweza wakafikiria wanaweza wakaachia mechi kwa sababu hawana tena nafasi. Kwa hiyo ni eneo moja kubwa, lakini eneo la pili limegusa Kanuni ya kusimamisha wachezaji wenye tuhuma za nidhamu au maadili ili kusubiri kamati za au vyombo vya haki, kwa maana ya kamati ya nidhamu ya TFF au kamati ya maadili ya TFF ishughulikie hayo masuala. Kwa hiyo sasa hivi ile kanuni ya kusimamisha ambayo ilikuwa ni kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 5 imefutwa. Kwa hiyo mtu akipatikana na tuhuma za nidhamu au maadili atapelekwa moja kwa moja kwenye kamati, kwa sababu ile imeonekana kwamba ilikuwa ni opinion vile vile ya kamati ya nidhamu kwamba inawezekana mtu unamsimamisha leo mechi 5, kamati ikija kukaa ya nidhamu inamhukumu adhabu yake ni mechi 4. Yaani wakati umemsimamisha atakuwa ameshasimama labda mechi 5, lakini sio kamati ikikaa inamuona ana hatia ya kusimama mechi 4. Kwa hiyo ni mapendekezo ambayo yalitoka kwenye kamati ya nidhamu, lakini pia ni mapendekezo yalitoka kwenye klabu zenyewe. Eneo jingine ambalo lilifanyiwa marekebisho ni eneo linahusiana na mapato, kwamba sasa mwenyeji atachukua mapato yote kwa maana ile 60% badala ya kanuni ilivyokuwa inasema mwenyeji anachukua 40, mgeni anachukua 20. Na haya ni mapendekezo yalitoka kwenye clubs zenyewe, na tunashukuru kamati ya utendaji ya TFF imeyabariki kama ilivyoletwa na club. Na lengo ni mwelekeo ni ule ule wa club licensing. Mwenyeji anaandaa mechi yake, anafanya promotion, anasimamia mapato yake kuhakikisha yanapatikana to the maximum ili aweze kujipanga na kutumia mechi yake vizuri kwa maana ya kukusanya mapato. Hii kanuni inafanya kazi kwenye ligi daraja la pili na ligi daraja la kwanza toka msimu uliopita. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yamegusa kwenye eneo la ligi kuu tu. Marekebisho mengine haraka haraka nayokumbuka ni kwenye sifa za makocha wa klabu za Premier League. Kanuni inaendelea kubaki sifa ni zile zile kuanzia leseni B ya CAF na kuendelea. Huyo ndio atakuwa ni head coach. Kwa hiyo kama klabu inataka kuajiri kocha ambaye hana license B ya CAF, maana yake atakuwa hana sifa. Kwa hiyo tunawakumbusha hilo eneo ni la muhimu sana la kuzingatia, na yenyewe marekebisho yake vile vile yamezingatia maombi ya klabu, kwa sababu kanuni ilikuwa inasema kuanzia msimu ujao ilikuwa ni license A. Lakini klabu zimeomba extension zaidi ili makocha wapatikane wengi zaidi waweze kufanya hizo kazi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ndio maeneo ambayo nayakumbuka ambayo yamefanyiwa marekebisho.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.